Kazi.
Naamini humo kuna wapambanaji wengi sana. Tunajua kwamba katika mapambano haya yatakuwepo maumivu kwa wachache. Lazima tuwashike mkono hao wachache. Na naomba katika hatua hii nikuinue Mama Neema Lameck. Usimame watu wakuone. Neema Lameck kama bado yuko ukumbini. Huyu ni mke wa kiongozi wetu aliyepigwa risasi. Naomba uje mbele hapa Mama Neema. Kiongozi wetu aliyepigwa risasi Manyoni nyumbani kwake na askari wa jeshi la magereza kwa sababu ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji. Huyu ndio mjane aliyeshuhudia mumewe akipigwa risasi, akiuawa. Wako wengi. Jiulize mke wa marehemu Ali Kibao, mtoto wake wa kike Mariam na watoto wake wengine, wote wanatuhitaji Chadema. Mama Neema, ungependa kusema neno kwa wanachadema na wanawake wenzako juu ya tukio lilivyokuwa? Naomba nikukaribishe useme japo neno. Najua linakuumiza lakini jipe moyo.
Peoples, naweza nikasema labda sina uzoefu wa kuongea mbele za watu wengi, na labda leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini nitajitahidi. Naitwa Neema Lameki, nimetoka Singida, wilaya Manyoni, kata ya Mkwese. Mimi ndio mke wa marehemu George Juma Mohamed ambaye alikuwa mgombea kwa tiketi ya Chadema mwenyekiti wa kitongoji. Labda naweza nikasema hivi, siku hiyo ya tukio maaskari wamemfuata mpaka nyumbani kwangu. Maaskari wanne wakiwa wana bunduki wamekuja mpaka nyumbani, wamemfuata mume wangu saa 8 za usiku, wakampiga risasi mbele yangu na mbele ya watoto, sio peke yangu tu, na mbele ya mtoto. Wamempiga risasi 4, risasi 3 alizikwepa nikiwa nashuhudia hivi, lakini risasi ya 4 ndio ikampata akaanguka chini. Hakuchukua muda akafa hapo hapo. Na maaskari waligeuza wakakimbia, wakamwacha akiwa akaanguka pale chini nyumbani kwangu. Lakini taarifa ya habari ilipokuja kutoka, ikasemekana kuwa walienda kufanya fujo, kulikuwa kuna mkutano wa CCM nyumba ya jirani, wenyewe wakaenda kuvamia, maaskari wakaitwa ili waje watulize fujo, akapigwa kwa bahati mbaya. Maaskari wakati wanatuliza zile fujo walipiga risasi juu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ile risasi ndio ikafanyaje? Ikampata. Lakini ukija kiuhalisia, hata kama mtu uwe mpumbavu, risasi ya bahati mbaya inaweza ikampata mtu kiunoni. Na huo mkutano gani ambao ulikuwa unafanywa saa 8 za usiku, na ikiwa kapigwa risasi mbele ya macho yangu, na kesho maaskari walikuja kwa ajili ya kupeleleza, wakakuta maganda ya risasi pale nyumbani kwangu. Sasa huo mkutano wa CCM ulikuwa unafanyikia wapi ambao wenyewe walienda kufanya fujo? Nimekuja hapa, yani lengo kubwa lililonileta hapa baada ya kusikia kuwa kuna mkutano wa wanawake wa Chadema, nikasema sina sehemu ya kusemea zaidi ya hapa. Na kwa sababu mpo live, naweza nikasema hivi, waliohusika na tukio ni mapolisi, askari magereza, labda ambapo chini ya serikali ya CCM. Hivi Mama Samia angekuwa alofanyiwa hili tukio ni mume wake, ameachiwa watoto 4, mwingine akiwa ni wa umri huu, mwingine ana miaka 15 ndo mtoto wa kwanza.
Hana kazi yoyote. Mwanaume ndio alikuwa analeta kila kitu, sisi tufanye kila kitu, anasomesha watoto, anafanya maendeleo. Mimi sina kazi aina yoyote zaidi, nilikuwa namtegemea yeye. Angekuwa ni yeye angefanyaje?
Dada Neema, pole. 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 Pole.
Nataka niongee lingine. Kesi imepelekwa mahakamani, hamna chochote kinachoendelea.
Dada Neema, pole.
Badala yake watu wanajigamba kijijini, watu wanasema kuwa aliyompiga risasi ana akapandishwa cheo kana kwamba kaua jambazi.
Dada Neema, pole.
Naomba mnisaidie jamani. Mmesema haki za binadamu, shirika la haki za binadamu ziko hapa.
Naomba
Hebu angalia kesi ya mume wangu.
Neema, tumesikia na chama kimekusikia, mwenyekiti amekusikia, Bawacha amekusikia. Nitaomba Dada Nuru, naomba huu mchango, hii kanga ifungwe yote, ifunge kabisa. Pesa zote hizi ni za Dada Neema, lakini kushikwa mkono leo hivi isiwe mwisho. Naomba Nuru ufunge hizi ili kuweza kumkabidhi rasmi. Naomba viongozi mfanye hii kazi ili kuhakikisha pesa zote ziko salama na zote zifike kwake sasa hivi. Mimi nimalizie kuzungumza na naamini chama kimesikia, BAWACHA tumesikia, kama ambavyo tunayasemea mengine ya Deo Soka na wenzake Kipanya, kama ambavyo tunafuatilia jambo la Ali Kibao. Yote haya hatupaswi kuyaacha, lakini yote hayapaswi kuturudisha nyuma kwenye mapambano, kwa sababu tiba pekee ya matatizo haya yanayotukabili ni kuiondoa CCM madarakani. Na nyenzo ya kuiondoa CCM ni kwamba kabla ya uchaguzi mazingira ya kiuchaguzi yawe huru na haki. Na hapa ndipo inapokuja dhana ya no reform no election. Choteni uzoefu wa wanawake wote ndani ya Tanzania na nje. Wakati TANU inadai uhuru, wakina mama wakiongozwa na Bibi Titi. Bibi Titi alikuwa mwanamama wa kawaida tu, wala hakuwa msomi. Hapa Dar es Salaam alikuwa anaongoza kikundi cha ngoma kinaitwa Lele Mama. Lakini kwa sababu ya ushawishi wa kile kikundi cha ngoma, ilikuwa Nyerere kabla ya kuzungumza mara nyingi kwenye mikutano ya hadhara lazima kwanza apande Bibi Titi na kikundi chake cha ngoma cha Lele Mama, na baadaye Bibi Titi akageuka kuwa mwanasiasa na akapanda. Kwa wanawake wa Chadema, bila kujali hali yenu ya elimu, uwezo wenu, ili mradi Mwenyezi Mungu amekupa roho, akili na mwili, tumia. Mnaweza kujifunza kimataifa kwa watu kama Mary Wollstonecraft ambaye aliandika waraka Vindication on the Rights of Women uliozaa chimbuko la vuguvugu la wanawake. Andikeni kuhusu no reform no election. Mnaweza kujifunza kwa Evelyn Parkhurst wa Uingereza ambaye aliwekwa jela muda mrefu, lakini aliendelea na mapambano mwanamama huyu kudai haki ya kupiga kura. Fanyeni hivi. In fact, nikihitimisha, siku hii ya wanawake ilivyoanzishwa haikuwa siku ya mapambio wala sherehe, ilikuwa siku ya mapambano. Sio siku kama anachokifanya Rais Samia na Makonda Arusha cha kugawa rushwa ya nyama ya ng'ombe na rushwa nyingine, kugawa.